Unajua, binafsi haya mahusiano ya Jamali kwa mdogo wangu Pamela sioni kama ni mahusiano ambayo yana ukweli ndani yake. Ninachokihitaji tu wewe ni kwenda kufanya kila kitu ambacho kinafanyika kwenye mahusiano. Kama ni kiuno, wewe shika. Kama ni lipsi, mpatie. Chochote kifanye. Lakini haya yote ambayo utakuwa unayafanya, yafanye mbele ya mdogo wangu Pamela ili aweze kushuhudia.
Duara, duara mama e.
Kwa sababu najua akikushuhudia wewe ukiwa unamfanyia yale Jamali, atakata tamaa kuwa na mahusiano pamoja na Jamali. Kwa hiyo dili langu ambalo mimi nataka nikupe ni hilo. Tafadhali sana na kuomba, na katika hili huwezi kuniangusha. Kama ukifanikiwa, utakuja kuchukua malipo yoyote ambayo wewe utakayoyahitaji.
Kwa hiyo akitaka kiss, romance, mimi nitajizuiaje? Kwa sababu yeye hatajua kama mimi namuigizia. Mimi ndo ninayejua ninafanya hayo maigizo. Na kama unavyojua kwenye swala zima la mapenzi, ni vitu vingi anaweza akahitaji kutoka kwangu. Haya, mimi nitakwepa vipi?
Jamali namfahamu vizuri. Jamali sio mtu rahisi kama ambavyo wewe unavyozania. Jamali sio mtu wa kumkurupukia mwanamke. Najua atatumia muda wake kuhakikisha anakutafakari vizuri. Lakini kipindi ambacho Jamali anakutafakari wewe, na wewe tumia muda ule ule kuhakikisha unatimiza kila ambacho tulichokubaliana. Mimi nitalipa chochote ambacho wewe utakachosema unahitaji kulipwa. Ila tu nikuombe, kama ulivyoniweka wazi kwa mpenzi wangu Jalia na yule mzee, basi tumia wakati huo pia kuweza kunitafutia ukweli au kujihusisha kwenye mahusiano na Jamali, ili tu tuachanishe na mdogo wangu. Na hiki kitu kiukweli kinaiumiza sana akili yangu. Ni kuhusiana na huyu mdogo wangu. Ameingia kwenye mahusiano na anataka kuolewa. Lakini kitu ambacho kinachonichanganya zaidi, huyu mtu ambaye anayetaka kumuoa ni mtu mzima sana na amemwacha umri mbali mno. Jambo ambalo nikijaribu kulitafakari kwa kina, sioni kama haya mapenzi yanaweza yakaendelea. Naona kama huyu jamaa anataka tu kulipa kisasi kupitia mdogo wangu.
Kisasi
Katika hili mimi nikuombe tu kitu kimoja, lisikushughulishe sana, kwa sababu kiukweli kitu ambacho kinachoniumiza mimi akili, sipendi kuona na wewe kinakuumiza pia.
lisinishughulishe kivipi? Mimi ni mke wako, tena mtu wako wa karibu. Unastahili kuniambia kila kitu. Naomba uniambie shida nini? Kisasi kivipi?
Hapana mpenzi wangu, unajua jambo ambalo linalonisumbua mimi, sitaki kabisa kuona kuwa na wewe linakusumbua, na ukizingatia zaidi hili ni jambo la kifamilia tu, lakini kiukweli hili jambo linaiumiza sana akili yangu.
Duara, duara mama e.
Kwa hiyo kumkubalia kwako kwa kile anachokitaka unamaanisha kwamba umekubali kabisa kutumika.
Duara, duara mama e. Duara oh,
Lakini hata kama unakwenda kutumika, wewe unaamini unakwenda kutumika katika maigizo ili tu kufanikisha malengo ama mahitaji ya yule aliyekutuma. Lakini yule ambaye wewe unaenda kumfanyia maigizo hatojua chochote na hajui, si ndo manake? Kwa hiyo umeamua kusacrifice mwili wako ili tukumridhisha mtu mwingine? Au nadhani kikomo cha maigizo yako ni kufanya nini kupitia yule ambaye unamuigizia?
duara, duara mama e. Duara oh, duara e. Duara mama e.
Na je, ikifika wakati sasa mwili wako ukatakiwa utumike kwa ajili ya kukamilisha hicho ambacho unakitafuta, itakuwaje? Unafikiri ataishia tu kukushika kiunoni?
Ama kukunyonya lipsi zako, pengine labda atakuchezea chuchu zako. Ndivyo ninavyoamini kwamba itakuwa hivyo tu. Lakini baada ya yeye kufanya hayo yote kwako ama kufanya hivyo kwako, ni nini matokeo yake? Si utajikuta na wewe unashawishika, unajikuta unafanya pia. Sasa hapo kutakuwa na tofauti gani kati ya huyu ambaye umeridhia na huyu ambaye unamuigizia? Ni sawa tu na binti ambaye ana mpenzi wake anayempenda na anampa mapenzi, lakini ana mpenzi mwingine pia asiyempenda, anapata pesa tu na mapenzi pia anampa. Huoni kama kote anakuwa bado mwili wake umetumika? Haijalishi huku atafanya vizuri, huku atafanya vibaya, lakini bado still wote wamemtumia. Huyu anampa pesa, huyu ampi, lakini wote bado wamemtumia. Na mwili wake utakuwa umeparticipate kote vizuri, kwa sababu kila ambacho kitapatikana huku, huku pia atakipata. Pengine ni tofauti kidogo sana ya namna ambavyo atanyumbulika.
Hapana, sidhani kama nitafika huko kabisa.
Bado naamini inawezekana ukaenda huko, na pengine kukawa hakuna tofauti na nguo ya mnadani ambayo kila mteja anaweza akapita akaishika akaiangalia na asithaminishe akairudisha chini. Stella, ndicho ambacho mimi nakiona.
Lakini mimi ni mtu wako wa karibu sana. Mimi na wewe ni kitu kimoja, na unastahili kunishirikisha. Au ulikuja kunipigisha stori tu?
Hapana mpenzi wangu, mimi wala hata siko huko, lakini Waswahili siku zote wanasema mkuki kwa nguruwe, binadamu mchungu. Kuna jambo ambalo mimi linanitafuna sana, linanimeng'enya mno ndani yangu, na wala sijui ni lini itafikia kikomo. Na kitu kibaya zaidi, mimi huyu jamaa nimekwisha mfata mara kwa mara kuzungumza naye, nimemtaka sana aweze kuachana na mdogo wangu, haachi. Bahati mbaya zaidi, hata huyu mdogo wangu naye anaonekana amependa, amekufa na ameoza kabisa, jambo ambalo binafsi mimi sitaki liwe hivyo na wala sipendi kabisa iwe hivyo, sipendi, kwa sababu nikiwatazama umri wao hawaendani hata kidogo.
Duara, duara mama e.
Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani hapo cha msingi wewe fuata tu akili ya mdogo wako, kwa sababu ninamuona kabisa mdogo wako ni jinsi gani anampenda sana Jamali, na Jamali pia anampenda sana mdogo wako. Wale watu wanapendana, kuwatenganisha ni kazi sana. Sikiliza tu vile mdogo wako anakuambia.
Stella, mbona sikuelewi? Lengo langu mimi sikutaka wewe uende ukajihusishe moja kwa moja kwenye mahusiano na Jamali, eh? Lengo langu mimi nilitaka wewe uende kupretend tu ili kuhakikisha unafarakanisha haya mahusiano ya mdogo wangu pamoja na Jamali. Sasa unaponiambia kuwa umeshindwa, mimi nikuelewe nini?
Hivi unanielewa kweli? Ninakwambia kwamba mdogo wako anampenda Jamali kuliko kitu chochote na hawezi kujizuia. Sawa? Kama ameweza kuvumilia kuona yuko na mtu mwingine, leo akimuona yuko na mimi, unadhani atatishika kwa kitu gani?
Stella, mimi nilichokuwa nakihitaji kutoka kwako ni kunisaidia katika hili. Haya mambo mengine tu yaache, mimi ndo nitajua nini cha kufanya. Nilichokuwa nakitaka ni mimi wa kuhakikisha wewe unavizia tu kila unapomwona Jamali yuko na Pamela unakwenda kufanya mavitu vyako. Ndio maana nikakwambia wazi kwamba hivi vitu itakapokuwa umewaona hawa watu wako pamoja, hakikisha unamshika popote, mshike kiuno, mfanyie chochote.
ili mradi tu kuweza kumbadilisha kiakili mdogo wangu. Na pindi nitakapomwambia kuwa Jamali ni malaya, akubaliane na kila ambacho mimi namwambia kwa sababu anakiona. Ndio maana nikakupatia wewe hili dili ili uweze kunisaidia. Leo nakuja kuniambia umeshindwa. Leo nakuja kuniambia kwamba anampenda sana Pamela, anampenda sana Jamali. Lengo langu mimi sio hilo. Ninajua wazi kwamba hawa watu tayari wanapendana. Lakini tu nikwambie kitu kimoja ambacho labda huenda wewe hukijui. Jamali mimi namfahamu vizuri. Yule ni rafiki yangu mimi. Ninamfahamu fika. Sioni kama haya mapenzi yataendelea kuwepo tena na mdogo wangu. Huyu anamtumia katika michezo yake. Na huu huenda ukawa ni mchezo wa duara, mzunguko uliopo hapa katikati. Kwa hiyo tafadhali, nakuomba sana, nisaidie katika hili.
Lakini mbona kama kuna kitu kinaendelea hapo katikati eh? Mbona kama yani unahitaji wale watu mimi eti ndo niingie katikati yao nivuruge mapenzi yao? Mbona inaonekana kama unataka kunitumia mimi kwa faida yako? Kwani kuna nini kinachoendelea hapo? Kwa sababu gani mimi nikiangalia mdogo wako anampenda Jamali na Jamali naye anampenda sana mdogo wako, kwani kuna kitu gani hapo?
Karibu. Mm. Kumbe wewe, mbona asubuhi asubuhi shoga yangu?
Kawaida.
Na umekuta na mimi ndo hivi nataka kutoka. Nilikuwa nataka kutoka. Ila kwa sababu umekuja hamna shida. Karibu ndani sasa.
Asante. Sasa kwa sababu unataka kutoka, tulimalize hapa. Unaona huu mguu wangu, kilichonileta mchango wa harusi. Naanza na ndugu.
Ehe. Mchango wa harusi ya nani tena?
Jamali.
Dada, lile swala limekuwa endelevu. Umeshindwa kumzuia kijana? Eh? Wewe.
Shogangu, nisikucheleweshe, nimekwambia. Yaani ninachoomba ni kitu hiki. Wewe sasa, kwa sababu ni ndugu zangu wa karibu, yule ni mwanao. Ninachoomba uniahidi tu, kama ni 200,000, 300,000, 500,000, ila kwa upande wako, kwa sababu ni mama, najua milioni itapata.
Yaani dada unanishangaza. Yaani mimi unajua nashangaa unavyocheka. Mimi nasikitika naumia ujue, naumia ujue. Kwani umeshindwa kabisa kusimama na yule mtoto ukamzuia kabisa simuoe yule binti? Au ukapata mwanamke mwingine tofauti na kile kisichana? Eh? Kibinti kinavaa vipensi pensi tu, yani vibode vya ovyo. Kweli. Anapoenda kuoa mke wa pili, anatakiwa basi apate mwanamke anayejielewa. Aidha mwanamke awe mzuri kuliko mke wake, ama mwanamke mwenye pesa kuliko mke wake. Eh? Kwa mfano mimi ndo ningekuwa ndo labda jamani ananioa mimi sasa. Nina uwezo wa kumhudumia, nina uwezo wa kumsaidia mambo mbalimbali. Hata mama mke wake anaweza kasaidiwa kitu chochote. Sasa leo hichi kibinti kinakusaidia nini wewe?
Jalia, nafurahi sana kukutana na wewe leo, na nahisi kama ni bahati vile Mungu kunikutanisha na wewe. Nahisi leo una jibu zuri sana ambalo unataka kunipa.
Labda Mungu katukutanisha kwa nia nyingine.
Jambo gani hilo jingine tena?
Naomba nikuulize swali na ninahitaji unijibu swali langu vizuri sana. Hivi kwenye maisha yako ya mahusiano umeshawahi kutenda au kutendwa?
Ndio. Tendwa au kutenda? Mimi nishawahi kutendwa. Nilikuwa naishi na mwanamke, ila nikapata safari kidogo ya kutoka nje ya mji, lakini kwa bahati mbaya safari yangu haikufanikiwa siku hiyo kuondoka, ikanilazimu kurudi nyumbani. Nirudi nyumbani mida ya jioni sana. Hapo ndipo nilipomkuta mwanamke ambaye naishi naye mimi, mwanamke wangu mimi, yuko kwenye kitanda changu na mwanaume mwingine.
Hapa ndipo kuja kujua kwamba maumivu ya mapenzi yanauma kiasi gani.
Sitaki kuamini ni kweli unachoniambia au sio kweli, kwa sababu mtu yoyote lazima ajitetee kwa upande wake. Alafu pia nyewe wanaume ni watu wa ajabu sana. Unajua, mkiwa mnawahitaji mabinti mwingie nao kwenye mahusiano, mnajikuta nyewe ni watu hodari, mnaweza kuwajali, mnaweza kuwafanyia kila kitu. Ila kiufupi tu, watu wanaoongoza kwa kuwaumiza wenzao ni wanaume. Yaani mfano mfupi tu, unaweza kuwa umeoa na una mke, lakini bado unaweza kuwa na michepuko kibao huko nje, na unarudi muda unaotaka wewe, unaojisikia kurudi nyumbani kwako unarudi. Lakini mimi nitoke tu niende sokoni nichelewe hata masaa mawili, nisipochezea kipigo ni matusi ambayo sitaweza kula usiku au watoto ongeleshana usiku mzima.
Sasa leo hichi kibinti kinakusaidia nini wewe? Halafu nafurahi tu. Hey.
Unajua shoga yangu unanifurahisha. Mimi nashindwa kuelewa kwa nini unanyong'onyea, hali ya kuwa yule ni mtoto wetu, wewe ni mama yake, mimi ni mama yake, tulibebe kama lilivyokuja, tumalize hii shughuli. Kama kuna kitu kingine kinakuumiza kwenye moyo, tutalishughulikia baadaye, kwa sababu wewe ndo uliniahidi kwamba utashughulikia kila kitu, utaongea na Jamali hili swala lisifanikishe. Sasa mimi naona kama ulishindwa, hiyo pesa sasa naomba uiweke huku kwenye mchango, ili tumalize hili zoezi liishe, tuendelee na maisha mengine.
Hivi elimu na harusi au ndoa vinalingana? Mimi nahudumia kwenye vitu vya msingi, lakini sio ndoa ya huyu mtoto. Kitoto chenyewe yani kwanza, yani nakasi, yani moyo wangu unaniuma sana basi. Yani wewe huwezi jua. Unachukia, unajua. Na nimekupa ushauri. Dada unanicheka.
Unanifurahisha kwa sababu
Nakufurahisha kweli?
kinachonifurahisha unajua ni nini? Wewe yule ni mwanao, mimi ni mwanangu. Sasa nini unaumia? Naomba tu tumchangie yule mtoto, shughuli ishe.
Kuwa sio tatizo. Tatizo ni kile kibinti. Jamani amekosa mwanamke kuishi naye. Kama basi yule bi mkubwa ana shida, angetafuta mwanamke basi anayejielewa. Unapata mwanamke ambaye anajielewa. Kwa mfano kama mimi hapa, naweza kuishi na mwanaume yeyote. Nikamuendo, nikamfanyia mambo mengi. Huenda yani, kwani kile akikiambia hata kimnunulia hata sendo, kinaweza kikanunua? Hakiwezi. Lakini kwa mtu anayejielewa kama mimi, naweza nikamhudumia kila kitu. Lakini unaongeza majukumu shoga yangu, utakuja kunisimulia baadaye. Wewe cheka.
Duara, duara mama e.
Sitaweza kula usiku au watoto ongeleshana usiku mzima. Ila wewe utaporudi mimi nitakuwa mkimya na nitakuwa mpole, kwa sababu nyinyi hamtaki kuonekana mna makosa. Alafu pia mi naona nipo sahihi kwa sababu kwanza ushaniambia unanipenda, ushaniambia unanihitaji niwe kwenye mahusiano na wewe. Kwa labda umeamua tu ujitetee ili unipate mimi, ili usionekane una makosa, na mimi niamini kwamba huyu hapa ni mwanaume sahihi. Lakini ngoja tu nikwambie, nyie wanaume sio sahihi hata kidogo. Nyie wanaume mnatumia, yani mnajitumia nyie kutumiza sisi. Sisi tunaweza tukawa tunawapenda, tunawafanyia kila kitu, tupo tayari. Hata kama huo umenikosea wewe, mimi nashuka chini na kuomba msamaha. Lakini mimi unaweza kuwa unanikosea wewe, unafanya kila kitu wewe, lakini mimi nashuka chini kukuomba msamaha wewe, na ingali umenikosea mwenyewe. Ikitokea hata kama tumechiti mara moja tu au tumetoka na mwanaume mwingine ingali niko na mwanaume, tutaonekana sisi ni maraya. Lakini nyie mnakopo zaidi ya wanawake hata watano au 10, lakini mnaonekana tu nyie sawa, sio malaya, na wala hilo jina la umalaya kwenu halipo. Ila sisi tukisema tutoke na mwanamume zaidi ya wawili tunaitwa ni maraya. Hivi unajua ni kwa nini? Tunawapenda sana nyie, lakini nyie hamtupendi. Nyie hamna mapenzi yoyote ya dhati na sisi. Unatupenda wakati uko nje uko na watu wengine? Unanipenda mimi wakati una michepuko wako kibao uko nje. Unanipenda mimi tuko ndani uko bize na simu una chat. Unasema unanipenda, unanijali. Nyie hamna lolote. Nyie ni waongo, nyie ni wadanganyifu. Mkishatupata tu sisi, mnatutumia mnavyotaka, mwisho wa siku mnatuacha.
Na nyie ndio mnaotafuta sababu, wala sio sisi tunaotafuta sababu, nyie ndio mnatafuta sababu.
Nadhani mimi nilikwambia kwamba nakupenda. Nilikwambia kabisa nakupenda mimi. Na nilichokisema mimi namaanisha.
Sasa mbona shoga yangu kuniambia hicho kitu unachokisema wewe? Ungeniambia mapema.
Nishaongea nawe mara ngapi? Alafu unachukulia simple, yani unacheka, umefurahi. Kweli?
Ah, jamani, unaniua unajua.
Hivi unajua ni kiasi gani mimi naumia?
Shogangu, yaani nakuomba, naomba uniahidi lini nije kuchukua, kwa sababu hili zoezi linaelekea kufika mwisho.
Naumia sana basi tu.
Kwa hiyo nahitaji mchango wangu tu, uniambie lini nije au utaniletea.
Nitakutafutia. Lakini ujue shogangu, huu ndugu wetu unaenda kuuvunja kabisa. Tena unauvunja kwa mikono yako miwili. Lakini basi sawa. Yaani kama ungeweza kugundua au kujua maumivu unayoyapitia. Yaani naumia sana kwa sababu Jamali ni mwanangu, lakini haya yanayoendelea yananiumiza sana.
Ila naomba ulishughulikie. Nasubiri kwa hamu mchango wako. Zaidi ya hapo, mimi shogangu, kwa heri.
Sawa, mimi hata sikusindikizi.
Yamekuwa hayo tena.
Baadaye, ngoja nitakuja, nitakutafuta baadaye. Ngoja kwanza kuna jambo nataka nifanye humu ndani. Kweli kabisa mimi sikusindikizi, nenda tu.
Na nilichokisema mimi namaanisha. Alafu story niliyokupa ya kuumizwa mimi ni kweli, ni serious. Na mpaka sasa hivi niko single, ndio maana nilikupoint wewe ili nione na wewe. Jalia, naomba nipe nafasi. Nipe nafasi kwenye moyo wako. Na kupromise na kuahidi kabisa. Nitakuwa na wewe na nitakutunza na nitatunza hisia zako. Hutapata maumivu tena.
Wewe nao wanaume wenzako wote hamna kasoro yoyote wala hamna utofauti kwa matukio yenu yote mnaotufanyia. Sina shaka kusema nyie wanaume wote nyie ni umbwa.
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e. Duara, duara, duara mama e. Oh, duara e.
Inahusu nini duara?
Oh, duara e.
Duara inawakwaza watu duara e.
Oh, duara e.
Oh, duara he he he.